Kwa jina mimi ninaitwa Raphael Ngullo, mwenyekiti wa masoko katika manispaa ya Iringa. Leo tulikuwa kwenye kongamano la kikodi. Kwa kweli kongamano hili limechukua maoni yetu yale ambayo yalikuwa yanaleta usumbufu kidogo katika kodi wameyachukua, lakini pia tunafurahi sana, tumeshukuru sana kuambiwa kwamba serikali imekwisha shughulikia kero mbalimbali za kodi 379. Hilo ningependa niipongeze sana serikali kwamba ikituma watu kama ilivyotuma leo inachukua maoni na inafanyia kazi na inaleta mrejesho. Kwa maana leo tulikuwa tunapata mrejesho wa nini kimefanyika huko siku za nyuma, lakini hata leo kuna baadhi ya mambo ambayo tumeyapendekeza, tumetoa ushauri, tumeona kabisa serikali yetu inao uwezo wa kuchukua na kwenda kutekeleza hilo. Tunaendelea kushukuru sana, tunaendelea kutoa salamu kwa viongozi wetu wa ngazi ya juu na hasa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru kwa haya anayoyafanya, lakini pia tunashukuru kwa maana ya kwamba katika mikoa 8 iliyoteuliwa na sisi Iringa tumepata bahati. Kwa hiyo jambo hili tunashukuru sana. Ningependa kuambia kwamba wafanyabiashara wakati wowote wanapokuwa na changamoto wasio wanatoa malalamiko maeneo haya ambayo hayahusiki, na ndio maana sisi wafanyabiashara wa masoko tunacho chama chetu cha wafanyabiashara. Ni vizuri kukiwa na changamoto yoyote, iwe ya kikodi, iwe ya namna fulani ambayo inahusu kuwasiliana na taasisi mbalimbali za kiserikali, basi ni vizuri wakatumia chama chetu badala ya kulalamika. Haifai kulalamika kwa sababu viongozi wetu wapo na wapo kwa ajili yetu, kwa ajili ya kusikiliza kero na shida mbalimbali ambazo tunakutana nazo.